Jana klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefanikiwa kuzindua jezi kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Tunafahamu kwamba Yanga wako shirikisho. Of course, miongoni mwa watu wengi ambao walihudhuria ni watu maarufu sana, tukimzungumzia Mbaraka Mpenja, lakini pia tumemwona Ali Kamwe. Watu wengi of course waliweza kuhudhuria kutokana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea pale ambapo Yanga waliweza kuwa wanazindua jezi zao. Yes, sasa Haji Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya kuzinduliwa jezi hizo aliweza kuachia ujumbe mfupi ambao tunaweza tukasema ni kidogo fulani hivi kwa wapinzani wao Simba Sport Club. Kabla sijaendelea nikukumbushe hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Ikiwa bado hujagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, basi hujachelewa. Fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Hebu tuende kwenye point kabisa. Ni kwamba Haji Manara baada ya Yanga jana kuzindua jezi zao, yes. Sasa ameweza kuachia ujumbe huu. Anasema hii kubwa sana, hii ni balaa na nusu, hii ni zaidi ya tangazo la biashara. Kama unacheki movie la kibabe tu.
Hii ndio home kit yetu ambayo itatumika kwenye Confederation Cup, na kama nilivyosema, zile details inaonyesha haya maandishi.
Sahau kuhusu jezi bora iliyozinduliwa jana, nao tunakwenda kuipa thamani halisi. Haya, lazima tuiambie nchi why haya. Tumewazidi ndani na nje ya uwanja, tunawanyoosha kila eneo. And of course, Yanga is not here for the sake of participating only. We are here because we want to make a statement. Sio, hayo ni maneno ya Haji Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kuposti picha ama video ya Mayele akiwa amelala kitandani pale, alafu akachana huu ujumbe. Yes. Lakini Priva naye aliweza tu kuposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema good morning Africa. Nadhani pia ni picha ambayo inamuonyesha Ngowi ambaye ndiye amepewa jukumu la kudesign jezi hizo za Yanga, sio eh? Na vitu kama hivyo. Of course comments zimekuwa ni nyingi sana, watu wakidai jezi ni nzuri, vitu kama hivyo. Lakini pia pale kwenye makao makuu ya Yanga Jangwani leo pamefurika sana kwa mashabiki wa klabu ya Yanga. Wamekwenda pale kwa ajili ya kuchukua jezi zao kwa ajili ya kuisupport timu yao. Yes, kwa hiyo ni kitu ambacho kimekuwa ni kizuri sana na ni pongezi sana kwa Yanga kufanya hicho kwa sababu inaipa thamani pia nchi, lakini pia soka letu kwa ujumla. Tunafahamu miongoni mwa klabu kubwa hapa nchini, Yanga utaitaja, Simba utaitaja. Ukivitaja hivi vilabu viwili basi tunafahamika vyema huko kimataifa. Lakini hayo yote ni jitihada ambazo zinaendelea kufanyika na mambo yanakuwa ni mazuri sana. Comment ni nyingi, siwezi nikapitia kwenye peji za watu mbalimbali ambao wameweza kuachia ujumbe kupongeza kitu ambacho Yanga wamekifanya. Kwa hayo machache niseme tu sina la ziada. Hii ni Talent TV, langu jina Limshana. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo, na lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tufuatilie Instagram, Facebook, YouTube kwa jina moja tu ambalo ni Talent TV. Instagram tunasomeka Talent TV Tanzania, Facebook ni Talent TV, lakini pia Instagram account yangu unaweza kunipata kwa official Ali_Swaleh, utakuwa umemaliza. Sina la ziada, let me sign out. Ciao.